Gundua. Watahiniwa na shule kutoka pembe mbalimbali za nchi wanaendelea kusherehekea ushindi wao baada ya Wizara ya Elimu kutangaza rasmi matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE mwaka 2025. Miongoni mwa shule ambazo zimeng'ara ni taasisi maalum kama shule ya upili ya wasiokuwa na uwezo wa kusikia Kapsabet katika kaunti ya Nandi, ikijivunia matokeo ya alama za B na B chanya mtawalia, ila wanafunzi wawili hawajapokea matokeo. Victor Ngaruiya anaarifu.
Katika kaunti ya Nandi, shule ya upili ya wanafunzi wasiokuwa na uwezo wa kusikia ya Kapsabet imekuwa kitovu cha shangwe baada ya kupokea matokeo ya kuridhisha. Hii ni licha ya wanafunzi wawili kukosa matokeo yao. Kulingana na mwalimu mkuu Grace Yego, Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini KNEC liliwatambua wanafunzi hao wawili kuwa watu wazima na kuwataka wazazi wao walipe ada ya usajili.
But we have received pending results for two students, Nancy and Alex. This was a bit unfortunate. We are really wishing that our case of special learners would be understood so that they are exempted like the rest because of that age matter.
Watahiniwa watatu walipata alama ya B na B hasi na sasa wako tayari kujiunga na vyuo vikuu. Wakati huo huo, jumla ya wasichana 50 walioponea chupuchupu hatari ya ukeketaji na ndoa za mapema miaka 4 iliyopita katika bonde la Ufa Kaskazini ni miongoni mwa wanafunzi waliofanya vyema zaidi katika KCSE mwaka wa 2025.
And we managed to score a mean of 8 points with the 24 B planes, 148 B minuses, 10 C pluses.
Shule kutwa ya Kirindine inajivunia kufanya vyema katika mtihani huo wa KCSE zaidi ya baadhi ya shule za malazi.
We had 1 A minus, 13 B plus, 79 B plain, 111 B minuses.
Na hapa mjini Nairobi, shule ya upili ya wasichana ya Pangani inajivunia kuwa na wanafunzi wengi ambao wamefanya vyema kuliko mwaka uliopita wa 2024, huku jumla ya wanafunzi 39 wakipata A.
7 girls have A planes with 84, which means they have scored everything, and we are so excited. Compared to last year, we had only, actually last year we had only 20 A planes.
Na katika kaunti ya Makueni, shule ya sekondari ya Ikalioni imekuwa ni shangwe na densi kusherehekea matokeo. Wanafunzi 25 kutoka shule hiyo wamehitimu kujiunga na chuo kikuu, huku baadhi ya watahiniwa hawa wakiendelea kusherehekea matokeo haya ya mtihani wa kitaifa cha kidato cha nne mwaka wa 2025. Wengi wanasubiri kwa hamu na gamu kujiunga na vyuo vikuu. Victor Ngaruiya, NTV.